Mechi ambazo nimemwona anacheza nchini ni kweli ameflop, si
Kuna watu ambao wanamfananisha na ubora wa Chama na Aziz Ki, wako sahihi au ni mbingu na ardhi?
amekuwa muumini wa kupiga watu matobo na nini, vile vitu tunaweza kusema ni unnecessary. Ni kwa Chama na Aziz Ki ni vitu viwili tofauti.
Kwa bwana, kama ambavyo mnafahamu tuko na kocha Lukinja Tigana, mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa hapa Tanzania, lakini pia ni mchambuzi kutoka Namba 10, lakini pia kupitia Sport HQ na EFM tupo naye kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri sana. Na leo hii nimemtafuta kocha Lukinja Tigana ili tuweze kufahamu kuhusiana na kiwango cha baadhi ya wachezaji wa kimataifa. Kumbuka tushawahi kujadili hapa kuhusiana na wachezaji kadha wa kadha, lakini leo nataka tumwangalie Aziz Ki kwa kiwango ambacho yuko nacho mpaka dakika hii. Pengine kwa upande wa kocha anakiona ni kiwango kiko sahihi kama ambavyo Yanga alikuwa amemhitaji, na kama tatizo sio Yanga, tatizo ni nini? Kama inawezekana ni mazingira au ni kitu gani? Manake watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kiwango cha Aziz Ki kwamba kimekuwa kikishuka siku hadi siku. Katika michezo kadhaa ameonekana kukosekana pia ubunifu, kukosekana umakini na vitu vingine kama hivyo. Kocha, pengine hilo kwa upande wa Aziz Ki unalizungumziaje?
Yes, Aziz Ki watu walikuwa na matarajio makubwa sana ya uwezo aliouonesha kwenye mechi ambazo alikuwa anacheza ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports katika mechi ya Dar es Salaam na hali kadhalika kule nyumbani kwao, alionyesha kiwango bora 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 sana. Wengi wakawa wanahitaji kuona anahamishia yale maarifa na ule uwezo kwenye ligi kuu baada ya kuwa amesajiliwa Young Africans. Lakini cha kusikitisha ni kwamba bado hajaperform katika kiwango ambacho wengi walitarajia kutoka kwake, na kitu kibaya ni kwamba alianza vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda kuna flop fulani imemkuta ndani yake. Unaweza ukajiuliza nini ambacho kimemfanya aanze vizuri alafu undergo flop. Kwa sasa kweli haridhishi uchezaji wake kwa maana ya kwamba kuna makosa mengi ambayo anayafanya sio ya level professional kama yake ambaye ameshawahi kucheza Spain, amecheza labda Cyprus, amekaa Ufaransa kwenye academy mbalimbali mpaka kufikia kuweza kucheza katika vilabu hivi kama ASEC Mimosas na kwingineko. Kwa hiyo kwa level yake tulitaraji makubwa, lakini so disappointed kwamba hajafanya hayo makubwa.
Na pengine kwa kiwango cha Aziz Ki kama mlivyokuwa nasema, matarajio ya wengi ni kwamba Aziz Ki afanye vizuri. Ni kitu gani kwa upande wa Aziz Ki kinaweza kuwa kimemwathiri kwa kiasi kikubwa? Kwa sababu pia ilisha kuzungumzwa kwamba kuna masuala fulani kwa na mvutano ya pesa yake ndani ya Yanga. Inawezekana pia ikawa ni tatizo ambalo limepelekea kumwathiri kisaikolojia.
Yes, tunasema kwamba mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kama kuna utimamu wa akili, utimamu wa mwili. Tunasema physical fit as well as mentality. Kama nina msongo wa mawazo au na stress siwezi kuperform katika kiwango cha juu. Maana yake ni kwamba kama hili swala kwa Aziz Ki lipo ndani ya Young Africans, basi inawezekana likawa lina muathiri. Lakini kuna mabadiliko pia ya mwalimu. Unapotoka kwa mwalimu aliyekuzoea, uliomzoea, play style yako ikawa inamridhisha vile ulivyo, unaenda kwa mwalimu mwingine unaweza kukutana na changamoto, washindani pia kwenye nafasi, adaptation ya kacha na vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vimempelekea kiwango chake kipungue. Lakini kwangu mimi kwenye eneo ambalo naliona Aziz Ki toka awali, toka namwangalia day one, sio muumini sana wa mchezaji ambaye footwork yake si nzuri. Kwamba footwork hapa nieleweke, nimewahi kuleta ugogoro mkubwa kwenye Twitter na kwingineko kwa sababu wajuvi wa mambo wapo wengi ambao wanaisemea footwork, wao wakizani uwezo wa kutumia mguu mmoja na kupiga mashuti. Lakini hapana, footwork hapa tuna consider kwenye football au kwenye michezo. Ukisikia fulani ana footwork nzuri, ndio maana hata maboksa wana footwork, na unaona kwamba mchezo wao unachezwa kwa ngumi, kwa mikono, lakini tunazungumza footwork ni uwezo wa kudance kwa kutumia miguu yote miwili ili kumlaghai opponent, kwa maana ya kwamba zile step kama umepiga hatua mbili za kushoto umepiga hatua moja, lakini kuchanganya miguu ndio tuna maana hivyo. Sasa moja ya kitu ambacho kinamuathiri Aziz Ki ni orthodox player, ni mtu ambao akili yake ni mlengo wa kushoto kwenye matumizi ya football. Anaweza kumaliza game ya dakika 90 asifanye touch hata moja ya upande wa kulia. Hivi vitu pia vinaweza vikaathiri performance ya mtu, kwa sababu watu wakinote wanakaa upande ule ambao unataka kugeuka na mipira, inakuwa shughuli pevu. Labda kitu bora kutoka kwa Aziz Ki ambacho tumekiona ni uwezo wa kupiga dead ball, na dead ball zake anazopiga si zile intelligence kwamba anatumia akili kwenye kupiga, anatumia power kwenye kupiga ikamshinde goalkeeper, lakini sio mtundu wa kukunja mipira kama walivyokuwa wale tunasema free kick takers bora, kama labda hata kwa ligi ya Tanzania ukamzungumza kama Never Tegere na wengine wachache ambao wapo kwenye ligi yetu.
Lakini kwa upande wa Yanga, watu mpaka wamefikia hatua wanasema kama ni mfanyakazi hewa mpaka dakika hii, kwa sababu amesajiliwa kwa kiwango kikubwa, lakini anatokea benchi sasa hivi.
Kutokea benchi isiwaumize kichwa, na inaweza kuwa ni mpangilio wa walimu au mbinu mwalimu anaotaka waanze wengine, yeye aingie labda substitute, na si kwamba amepoteza namba ndani ya Young Africans. Na hii ieleweke kwamba walimu wanaweza kuwa na sababu za kiufundi za kumpumzisha mchezaji fulani kwenye kila game kutokana labda na aina ya opponent, uchezaji wao hausui kwake, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo hii sio kigezo cha moja kwa moja, lakini kwenye mechi alizopata nafasi performance yake si nzuri kwa 100% au juu ya 75% kama ambavyo tulitarajia. Ndio maana nimesema kwamba wakati wanakuja kulikuwa kabla ya kucheza mchezo wa Dar es Salaam akiwa na ASEC Mimosas alikuwa na yule Karim Konate ambaye ameuzwa Salzburg, Austria. Ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanatuweka dilema kwenye yupi ni bora kuliko Aziz Ki. Alivyojiexpose hapa kwenye mechi zile ilipelekea watu waamini kwamba yeye ni bora zaidi na mategemeo yakawa makubwa, na pale ndo vilabu hivi vikaanza kumgombea. Kwa hiyo nikimchukulia kwenye mechi ambazo nimemwona anacheza nchini, ni kweli ameflop, si Aziz Ki yule ambaye alikuwa anashiriki mabingwa mwaka klabu bingwa kama sio shirikisho mwaka juzi.
Kuna watu ambao wanamfananisha na ubora wa Chama na Aziz Ki, wako sahihi au ni mbingu na ardhi?
Si kwamba wapo sahihi na hawapo sahihi. Wanachoshindwa kufananisha ni play style. Chama atakuwa na mashabiki wengi kwa sababu art yake ya kucheza inaruhusu kukaa na mipira, ana dance, anafanya vitu vingi sana vya kimpira. Lakini Aziz Ki ni mtu ambaye tunasema wa direct football, amereceive, ameangalia mbele, kaanza, mnatoka. Amekuwa muumini wa kupiga watu matobo na nini, vile vitu tunaweza kusema ni unnecessary. Tunapofanya comparison ya wachezaji lazima wawe wanashabiana position, wanashabiana play style, aina ya uchezaji wao. Kwa Chama labda umfananishe na Ntibazokiza kwamba ni watu wenye mambo mengi sana kwenye kukaa na mipira na nini, ndo angalau wanafanana, lakini kwa Chama na Aziz Ki ni vitu viwili tofauti.
Kwa Yanga mpaka dakika hii ni asilimia ngapi kaisaidia? Twende kwenye asilimia kwa.
Hapana, mimi nataka kuheshimu mchango wake wa ujumla. Nakumbuka kwenye moja ya goli lake zuri dhidi ya Simba, anaweza sio amefanikiwa kiujumla, lakini kwenye ile siku aliyowapa furaha ya kiwango kile ni heshima kubwa sana kwake. Bado ligi inaendelea, bado kuna michuano ya kimataifa, kuna goli ambalo lilifanya maamuzi dhidi ya Club Africain. Yes, ni kifupi niweza kusema kwamba ana mchango mkubwa tu ndani ya Young Africans, lakini ule mchango haufanani na mategemeo au matarajio ya walio wengi kabla ya kujiunga na Young Africans.
Je, tunaelekea kwenye dirisha kubwa, manake mechi ziko mwishoni na bila shaka kila timu sasa hivi inahitaji sasa kutengeneza kikosi kwenye ubora kabisa. Vipi Aziz Ki anaweza kuwa ni sehemu ambapo wanatakiwa kuendelea kubakia Yanga au atafute mtu ambaye yuko hot zaidi ya Aziz Ki mpaka dakika hii?
Mimi naamini kwenye kubaki naye anaweza kuongezea kitu katika msimu ujao, atakuwa amezoea mazingira na vitu kadha ambavyo vinaambatana na mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu una upana wake, eh? Tunasema kwamba anaweza kuwa amezoea sasa akacheza akatoa mchango mkubwa katika awamu yake hii ya pili, kwa maana baada ya season hii. Nafikiri ni vyema kubaki naye zaidi kuliko kufikirisha option nyingine ya kutafuta mtu kama mbadala.
Kwa inawezekana labda mazingira ndio yamesababisha sifanye vizuri.
Hilo linachangia kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kama umehamishwa kutoka kwenye kacha uliokuwa unaizoea kwenda kwenye kacha nyingine, huwa inaweza kukuletea changamoto za hapa na pale. Ndio maana leo hii tunazungumza kina Modric, upande wa Arsenal, unajua upande wa Chelsea hawafanyi vizuri, lakini alikuwa ni wachezaji wakubwa wanaogombea huku na kule. Maana yake kwamba hii inaweza ikamkuta mchezaji mwingine yoyote tu akawa hajasui. Kwa mfano unaangalia Simba Sports pale pana mtu kama Ouattara, si ndivyo? Bado hajaonesha chochote ndani ya Simba kwa sababu ya kubadili mazingira.
Sasa wadogo.
Naam, kuna sawa dogo hawa na wengine wengi. Mazingira ni factor kubwa sana. Yes, uliona yule bwa mdogo alikaa Yanga yule Carlinhos kwa muda, lakini mazingira ndio ilikuwa tatizo lake. Kwa hiyo factor ya mazingira nakubaliana nao kwa 100%.